Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa kimataifa ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba siku ya leo wameweza kufanya usajili wa golikipa wa kimataifa kutokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Ayubu Lakaderi, ambapo golikipa huyu mara baada ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi ifahamike ndani ya kikosi hiko kuna mchezaji wa kimataifa ameweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kumsajili Ayubu Lakred golikipa kutokea katika nchi ya Morocco, basi ifahamike idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi imefika idadi ya wachezaji 13, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kulikuwa na wachezaji wafahamikao kama Henock Inonga Baka Varane, mchezaji wa kwanza wa kimataifa. Mchezaji wa pili wa kimataifa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Che Malone Fondoh, na mchezaji wa tatu wa kimataifa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Will Esomba Onana. Mchezaji wa nne ni Kramo Aubin, huku mchezaji wa tano ni Sadio Kanouté, mchezaji wa sita ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa nane wa kigeni ni Clatous Chota Chama, mchezaji wa tisa wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Fabrice Luamba Ngoma, huku mchezaji wa 10 akiwa ni Jean Othos Baleke, mchezaji wa 11 ni Moses Jenerali Phiri, na bila kumsahau mchezaji wa 12 aliyekuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ukimuongeza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred golikipa mpya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi unapata idadi ya wachezaji 13 wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na winga wa kimataifa kutokea katika nchi ya Malawi. Hapa tukienda kumwongelea The Wonder Kid Peter Banda, ambapo Peter Banda alijiunga na wekundu wa Msimbazi mnamo mwaka 2021 2020 akitokea Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuachana naye, na taarifa zinadai kwamba kwa makubaliano ya pande mbili, kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba Simba walimpa mkataba ambapo mchezaji huyu bado alikuwa akitambulika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka mwaka 2025. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kumuuza mchezaji huyu kwa moja ya klabu kubwa kutokea katika bara la Ulaya, kwa sababu mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kipaji cha hali ya juu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu huenda kama klabu ya soka ya Simba ilivyomuuza hivyo, kuna uwezekano wa kumrejesha katika dirisha kubwa la usajili lijalo, kwa sababu kutokana na mipengele ya mkataba ambao Simba wameweza kusana klabu hiyo ambao mchezaji huyu anakwenda kuitumikia, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu Peter Banda anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia katika eneo la mawinga, basi Simba msimu wana mawinga wengi, tukianzia kwa Kramo Aubin, kuna mchezaji Luis Jose Miquissone, bila kumsahau Kibu Dennis, na mchezaji mwingine ambaye alikuwa akicheza katika eneo la mawinga wa pembeni kuna Jimson Mwanuke, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Clatous Chota Chama, sometimes Saido Ntibazonkiza na Will Esomba Onana. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo eneo ambalo mchezaji Peter Banda alikuwa akicheza. Kwa hiyo tunaona Simba wameamua kumleta golikipa wa kimataifa kutoka katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Peter Banda. Kwa hiyo habari kufikie Peter Banda ambaye alitambulishwa katika kilele cha siku ya Simba Day na kuvaa jezi namba 40 na kumpa jezi namba 11 mchezaji Luis Jose Miquissone, basi hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu huu mpya 2023 2024. Hii ni kutokana na wekundu wa Msimbazi kumsajili golikipa Ayubu Lakred. Nenda eneo la comments ka comment kuondeka kwa Peter Banda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi kama mwana Msimbazi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni. Asante, bye bye.